Alisema sisi ni wa Pentekoste na tunastahili tujivunie hilo.
We are Pentecost. We have to be happy about that.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Najua tunasherehekea birthday zetu na wengine wanakuwa na sikukuu zao,
I know we celebrate our birthdays and others have their special days.
na hii ni siku yetu wa Pentekoste.
This is our day as Pentecost.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Leo ni siku ya Pentekoste, tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2026.
Today is the day of Pentecost, the 24th of the 5th, 2026.
Mungu amekupa neema kuweza kuonekana kwa siku ya leo.
Jesus have given you grace to be here for the day of today.
Nina neno ambalo tutazungumza leo,
I have a word we'll talk about today.
nitafundisha.
I will teach.
Kama uko na kalamu andika, ili kwamba itusaidie utakapofika nyumbani uendelee kutafakari haya maneno.
If you have a pen, please write so that it can help us. When we get home, you continue to think about these words.
Neno ambalo linasema ingoje ahadi ya Mungu.
The word that says, wait for the blessing of God.
Ingoje ahadi ya Mungu.
Wait for the promise of God.
Yes. Promises zinakuwa nyingi.
There are many promises.
Ahadi zinakuwa nyingi.
There are many promises.
Kuna ahadi za Mungu na kunakuwa na ahadi za watu.
There's a promise from the Lord. There's a promise from people.
Mtu anaweza akakuahidia kitu,
Someone might promise you something.
subiria mwaka fulani, subiria wiki fulani, subiria saa fulani, nitafika ili nikuzawadie kitu fulani.
Wait for this certain year. Wait for this week. Wait for this time. It will arrive so that I can present you something.
Sasa unasubiri, unangoja, hafiki yule mtu kukupatia kitu.
You're waiting and you're waiting. That person does not arrive to give you that thing.
Hizo ni ahadi za mtu, mara nyingi zinakwenda kusema uongo, lakini ahadi ya Mungu ni ya kweli,
Those are promises of someone. Many times there are lies. But the promise of God, it is the truth.
ni ya amani na inakwenda kujenga, kwa maana unakuwa unaingoja kwa furaha sana.
It is the peace. And it builds. For you're waiting for many happiness.
Ya tusome maandiko matakatifu,
Let us read
tusome Matendo ya Mitume mlango wa kwanza verse ya 4.
the book of Acts.
Hiyo verse moja tutasoma
Acts chapter 1,
na verse ya 4.
verse 4.
Biblia inasema hivi: hata alipokuwa
The Bible says this. Once on the occasion,
amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba.
he found them. He had told them they should not leave Jerusalem, but they wait for the promise of God
Ulisikia habari zake kwanza.
that you had heard about him first.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Nasema tuzungumze ingoje ahadi ya Mungu.
To wait for the promise of God.
Hizi ni habari za Yesu mwenyewe, anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia kuhusu ahadi, kuhusu kuingoja ahadi, maana alijua kwamba ahadi hii itawafaa katika maisha yao, na ndiyo maana aliwaambia hivi, nendeni Yerusalemu mukangojee huko ahadi ya Baba, na hiyo ahadi ikishawafikia, na hapa mtafanya huduma, mtafanya kazi zangu.
These are the news of Jesus himself. He talks with his servants. He tells them about the promise, about to wait for the promise. For he knew this promise, it will help them in their lives. That is why he told them this. Go to Jerusalem. Wait down there. The promise of the Father. And when that promise reaches you, and this is where you will start to do. You will do my work.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Haleluya.
Amen.
Kungoja ina maana ya kusubiri.
To wait, it is to be patient.
Unaposema kungoja, tunamaanisha kusubiri, na tunamaanisha kuweka imani yako kwa ajili ya mafanikio.
When I say to wait, it is to wait. To put faith, your faith, so that you succeed.
Maana unangoja kitu ili kwamba kilete mafanikio kwako.
You're waiting for something so it can bring success to you.
Hauwezi kungoja kitu ambacho kitaleta vurugu kwako.
You cannot wait for something that will bring destroyers to you.
Amen, amen.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if we're together.
Wakikwambia wa polisi wako wanakamata watu hapa, uchunge hapo, chunge hapa, sijui kama utaweza kuvumilia siku moja.
If they tell you police are picking people here, wait there, wait there. I don't know if you can be patient.
Utachukua njia nyingine.
You take another way.
Hawezi kukaa nafasi hiyo.
You cannot stay in that space.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Lakini kama Unangoja kitu kizuri, utakingoja kwa imani, kwa sababu unajua kikishafika utakuwa na happiness katika maisha yako.
But if you wait for a good thing, you wait for it with faith. For you know when it arrives, you will have happiness within your life.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ahadi ni nini?
What is promise?
Ahadi ni thibitisho.
It is a promise.
Amen.
Amen.
Tunaposema ahadi, tunasema ni thibitisho au ni hali ya kuaminisha kitu au kuaminisha mtu.
When we say promise, we say it is a promise. It is something to believe in or to believe in something.
Huyo mtu unampanga vizuri, unamwambia wewe utafanya hivi, utakuwa hivi.
You're planning them right. You're telling them, you will do this, you'll be like this.
Unahakikisha jua kile kitu uko nasema kwamba kile kitu au kwa jambo lile, ili kwamba uweze kulitimiza.
You're making sure for that thing that you're saying. That that thing or for that thing, so you can make it happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahadi ni kusema neno na ili kwamba ulitimize kwa hiyo wakati.
Promise, it is to say a word so that you can do it at that time.
Utakaposema hautimizi, hiyo itakuwa sasa ni ahadi ya fake.
When you say and you do not do it, that is a fake promise.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu aliwaambia wanafunzi, nendeni mkangoje Yerusalemu, maana mkingoja na ni hapo mtakwenda kupokea.
But Jesus told his servants, go and wait in Jerusalem. For if you wait, and that is where you're going to receive.
Kama hamtangoja hamtapokea lolote.
If you do not wait, you will not receive.
Waliokuwa Yerusalemu waliopokea
People who were in Jerusalem, they received.
walikuwa ni watu 120.
It was 120 people.
Lakini ukiangalia walioambiwa ni wengi.
People who were told it was many people.
Wengine walichoka wakakimbia.
People were tired and they left.
Na ni hivi katika dunia tulivyo.
And this is how it is in this world.
Tunaambiwa tungoje ahadi ya Mungu, lakini tunakimbia tunakwenda.
We are told to wait for the promise of God, but we are running.
Yesu aliahidi mitume mambo gani?
Jesus promised.
Tunaposoma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza kushuka 6 na kushuka, Yesu aliahidi mitume au watu ambao walimsikia, aliwaambia kwamba msitoke Yerusalemu.
When we read the word in the book of Acts, chapter 1 to 6 and to go on, Jesus promised his people, people that heard him, he told him, do not leave Jerusalem.
Hilo lilikuwa ni jambo aliwaambia, maana alijua Yerusalemu kunakuwa kitu fulani ambacho kiko kule.
That was the word he told them. He knew Jerusalem, there is a thing that is over there.
Na jambo la pili aliwaambia mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu huyu Roho Mtakatifu, na ni hapa mtakuwa mashahidi wangu.
The second thing, you will receive strength after it will be above on you, the Holy Spirit. And this is where you will be my servants.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni hapa mtakwenda mkihubiri Injili, mtatangaza Injili, na watu watakaposikia ile Injili na watakwenda kuamini na kuokoka.
Amen. You will go and preach the gospel. You will preach the gospel. And people, when they hear that gospel, they're going to believe and they're going to be saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pentekoste ni nini?
What is Pentecost?
Tunaposema Pentekoste,
When we say Pentecost,
hii siku ilikuwa ni siku ya Wagiriki.
it was a day of those people.
Hao watu walikuwa wanasherehekea sikukuu ya majuma.
Those people were celebrating the day of the weeks.
Yaani walikuwa wanahesabia majuma 7.
They were counting 7 days.
Kikamata 7 times 7 ndo utapata 49.
If you multiply 7 times 7, you receive 49.
Na walikuwa wanasherehekea hizo siku.
They were celebrating those days.
Inapofika siku ya 50, na ni hapa wanakusanyika na wanafanya sikukuu yao, wana celebrate hiyo siku ya majuma.
When it was the 50th day, they gather and they do a big celebration. They celebrate that day as a whole.
Ni hivyo Biblia inasema.
That is how the Bible says.
Ukisoma katika kitabu cha Walawi mlango wa 23 na 15, 16, utakuta hilo neno liko pale.
If you read in the book of Walawi 23, 15, 16, you find that word, it is there.
Kisoma tena Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 9, utaona hilo jambo mahali pale.
In the book of Deuteronomy 16:9, you will see that word that is there as well.
Bwana Yesu asifiwe. Na Pentekoste ilimaanisha ni siku 50
Amen. And Pentecost, it is meant the 50th day
kutoka Pasaka.
after Passover.
Unahesabia 1, 2 mpaka 49.
You count 1 to 49.
Kisha ile ya 50 ndo hiyo ilikuwa siku ya Pentekoste.
And the 50th day, and that was the day of Pentecost.
Na Yesu naye akaambia wanafunzi Kwamba nendeni Yerusalemu, mtapokea nguvu.
And Jesus himself, he told his Go to Jerusalem. You will receive strength.
Na aliona hizo nguvu watazipokea katika hiyo hiyo siku ambayo walikuwa wana celebrate.
And he saw their strength. They will receive it that same day. They were celebrating.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Na ukiangalia muda ambao Yesu aliwaambia, wakati Yesu anapaa anaenda, nao wakaenda Yerusalemu sawasawa na vile neno la Mungu lilivyosema.
And if you see the time that Jesus had told them, when Jesus gave, they went to Jerusalem along with what the Word of God says.
Inasemekana kwamba walibaki ni siku 10 tu,
It says that it was stayed only 10 days left.
yaani siku 9 wanasubiria, na siku ya 10 ndipo yule Roho Mtakatifu akashuka kwao na wakaliona lile ambalo waliwaambia.
9 days left, they're still waiting. On the 10th day, that is when the Holy Spirit came upon them and they saw what they were seeing.
Pigia Yesu makofi kwa shangwe na vigelegele.
Clap for Jesus.
Haleluya! Maana ahadi ya Mungu, Mungu anaposema ni lazima yatimize.
Amen. For the way of God, when he says, it must happen.
Yeye si kama mwanadamu.
He is not like a human.
Mwanadamu anadanganya, anaweza kakuambia hiki, anageuka anasema hiki, maana ndiyo asili ya mwanadamu.
He does not lie. He cannot tell you this thing. And he changes and tells you this. That's the seriousness of a human.
Lakini Yesu wetu anaposema lazima yaweze kutendeka.
But Jesus, he says, it must happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utangojea ahadi ya Mungu katika hali gani?
You wait for the promise of God. In what way?
INGOJE ahadi ya Mungu.
Wait for the promise of God.
Sasa utaingoja katika hali gani?
In what way will we wait for the promise of God?
Kwanza utaingoja katika kuogopa dhambi.
Will you wait to fear sin?
Kuogopa dhambi.
To fear sin.
Kama unatenda dhambi, wewe kama Mkristo, promise za Mungu atazidevie, yaani ataziweka pembeni.
If you sin, you as a Christian, the promise of God, he will take it away. He will put it on the side.
Utaanza kusubiria yeye, unasubiria mbona Mungu alisema hivi, mbona Mungu alisema hivi?
You start to wait. You start to wait. Why is the Lord? Why does the Lord say this?
Kwa sababu umekwenda kando.
It is because you went alongside.
Ukisoma Kutoka
If you read in the book of Exodus
32 mstari wa 7 na mstari wa 10, Biblia inasema nini?
32, 7, and the 10th verse, What does the Bible say?
Biblia inashuhudia hivi kwamba wakati Mungu aliona Israeli, wana wa Israeli, anaona hali yao sio nzuri tena.
The Bible preaches that when Jesus saw Israel, children of Israel, he saw the condition, it was not good.
Kila mtu anaanza kufanya venye anapenda.
People started to do what they wanted to do.
Akaona kusema niweze hawa tipe hapa, inabidi ni bring commandment, niwalete amri.
For me to be able to work with these, I have to bring commandments.
Akamwambia Musa, panda mlimani
He told Moses, go up the mountain, I'll give you commandments.
nikupatie sheria, uwaletea watu ili kwamba tuongozane vizuri.
Bring to these people so that we can lead each other well.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Ahadi ya Mungu.
Promise of God.
Mungu aliwaahidi
The Lord promised to them
kwamba anawatoa katika nchi ya utumwa,
that he's bringing them from the lost country.
anawapitisha jangwani ili wafikie ahadi ambayo aliyosema katika ile nchi ya Kanaani.
He's going to bring them through so that they can reach the promise that he has said in that village of Canaan.
Sasa wanafika jangwani hawa watu,
When they reach in the Jangwani, when they reached Jangwani,
wanafika jangwani sasa wanaona jinsi vitu vilivyo.
they saw how the conditions were.
Sasa Musa anakuwa mlimani kuomba sheria, Haruni na watu wengine wakaona huyu Musa anakawia, wakaona Yoshua haiko hapa.
Moses were up the mountains getting the commandments. All the others that were down there, they saw Moses was taking forever. They saw Joshua was not there.
Haruni akaambia mkutano, kwa sababu Musa amekawia, basi leteni vikuku, mashenete, sijui masaa, sijui vitu vyote vile vyote mvilete.
He told everyone, because Moses is not coming, bring all the chickens, all the jewelry, all the watches and everything. All those things, bring it here.
Wakavikusanya vyote, wakaviyeyusha kwa moto.
They gathered it all. They put it in fire.
Haruni akashawishi mkutano,
Aaron, he said to the conference,
wakafanya ndama,
they
ni kama sanamu.
worshiped.
Walitengeneza ng'ombe, ile ng'ombe ya gold, wakaiweka juu, wakaanza kucheza, wakaabudu, wakasema Musa amekawia, basi tuabudu huyu Mungu basi na iwe hivyo.
They worshiped statues. They built a cow, a gold cow. They put it above. They started to dance. They started to worship. Moses has taken so long. Let us worship this God. That's how it should be.
Sasa wakasahau agano la Mungu, hii ahadi ya Mungu wakaisahau.
They had forgotten the promise of God. The promise of God they had forgotten.
Ndio maana nasema hivi kwamba utamngoja Mungu
That is why I say this. You will wait for
Hautaiona.
The promise of God, you will not see it.
Amen.
Amen.
Na ni kweli, baada ya kufanya hivi, wakati Musa alikuja, Mungu akawapiga wote.
And that is true. After doing this, Moses came, God defeated them all.
Musa akamwambia hivi, walio upande wa Mungu waje upande wangu, na walio upande wa sanamu kule kwa Haruni basi waende kwa Haruni.
Moses said this, those who are on God's side, come to my side. Those who are on the side of the statue, you go to Aaron.
Na wengine wakaenda kule, wenyewe walienda kule kwa sanamu, Mungu akawateketeza wote wakakufa.
And others went there. Those who went to the statue, the Lord defeated them all down.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nini? Hawakupenda kuona ahadi ya Mungu.
They do not want to see the promise of God.
Na jambo lingine,
And the other thing,
Mungu anakuahidi kwamba,
the Lord promised to you that,
ni jambo la pili nasema, kama uko naandika,
is the second thing I'm saying,
utangoja au utangoja ahadi ya Mungu katika kumkumbusha Mungu.
you wait for the promise of God within reminding God.
Kuna vitu ambavyo unastahili umkumbushe Mungu.
There are things that you might want to remind the Lord.
Vitu gani?
What things?
Kuna uko pale kama familia, unatumika kazi, maisha yako unaijua,
You're there as a family, you work, your life you know.
unastahili umkumbushe Mungu maisha yako yote.
You must remind the Lord. Your whole life, you cannot live without reminding God.
Hawezi kuishi bila kumkumbusha Mungu. Amen.
Amen.
Mungu ulisemaka hiki, Mungu ulisemaka hiki, angalia sasa mimi hiki.
The Lord, you said this. The Lord, you said this. Look at me like this.
Mkumbushe Mungu zile ahadi alizozisema, maana wewe ni mtoto wake.
Remind the Lord those promises that he had said. For you are his child.
Mkumbushe naye atatenda.
Remind him, and he will do.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Soma Isaya 43 na mstari wa 26, ndio inasema mkumbushe Mungu, maana ahadi za Mungu ni nyingi sana.
Read the book of Isaiah 43, 26. That is what it says. Remind the Lord. For his promises are very much.
Anahitaji umkumbushe ili kwamba aweze kutenda.
He needs you to remind him so that he can do.
Mwambie Mungu, si ulisemaka hiki, mbona sasa mie viko hivi?
The Lord, you said this. I see me, it is this.
Atasikia.
He will listen.
Jambo la tatu,
The third thing,
kutoa haja zako,
to bring in all your problems, your thoughts, all your needs.
yani mawazo, yani haja zako, yani yes, that's right. Yani haja zako umuonyeshe Mungu.
Your needs. Show to the Lord.
Ni huyo huyo Isaya 41 21, ndio nasema umuonyeshe haja zako, na ndipo Mungu atakwenda kukusikia.
Isaiah 41:21. Show him your needs. And that is where the Lord will hear you.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Ahadi za Mungu ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana.
Many things are needs. Many and many and many.
Ukisoma Mathayo 7:7
Matthew 7 verse 7.
inasema ombeni mtapewa.
Pray, you will be given.
Mungu alisema tuombe, ni ahadi.
The Lord said, let us pray. It is a promise.
Alituambia tuombe ili tupewe.
He told us to pray.
Na ukisoma tena Mathayo 6:33
If you read again, Matthew 6:33, he says that,
nasema kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni.
look for the kingdom of God,
Anasema na hayo yote atawapa ninyi,
and along with that, he will give it all to you.
maana atatupa ufalme wa Mungu.
For he will through the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutazidishiwa, kwa sababu ni ahadi ya Mungu kukupa wewe kila ambacho unachokihitaji, maana wewe ni mtoto wa Mungu.
If we search the kingdom of God and all other things will be added upon. For it is the promise of God to give you the thing that you need. For you are a child of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Tuko pamoja kanisa.
Are we together, church?
Kungoja ahadi
To wait for the promise,
sio kukaa kimya tu,
it is not to be quiet.
sio kukaa kimya, bali ni kushughulika.
It is not to be quiet, but it is to do work.
Utashughulika kwa nini?
How are you going to work around?
Mathayo 11:12
Matthew 11:12.
inasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji
It says this: since the days of John the Baptist,
hata hivi nasimama leo,
even me standing here today, the kingdom of God, it is found within strength.
ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Alitupa ahadi, anasema hata kama tutaingoja hiyo ahadi, Hata kama wanafunzi aliwaambia waende Yerusalemu, wale waliokwenda, wale waliongojea, hao ndio walipokea.
He gave us a promise. Even though we wait for the Even though the students told them in Jerusalem, those who had went, those who had waited, those are the ones that received.
Lakini wale wakisheta walibakia kunyumba, hawakupokea hata saa moja.
But the others who stayed home, they did not receive even a dollar.
Maana walipokuwa pamoja, Roho Mtakatifu alishuka juu yao, na ni hapa walisema kwa lugha na wakafanya maajabu sana.
They were together. The Holy Spirit came upon them. And this is why it said in tongues. And they did shocking things.
Nini? Kwa sababu walikuwa na juhudi, walifanya action, na walipofika kweli walikwenda kupokea.
That is because they had courage. They did action. And when they had arrived, truly they received.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na jambo lingine, kufanya sababu nisema kufanya hatua.
God help us. The other thing, to take a step.
Kama haufanyi hatua, hauwezi kupata chochote.
If you do not take a step, you cannot receive anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Nahitaji uwe na juhudi.
Have courage.
Yaani ukingoja kwa na udhaifu, hakuna chochote kitafanyika.
If you wait laziness, there is nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Mungu hasemi uongo.
The Lord does not lie.
Kila ambacho anachokisema, hata kama miaka iende,
Everything that he says, although years may pass, he will do it.
atatimiza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Aliambia Ibrahimu, nimekufanya wewe baba wa taifa, uzao wako utakuwa kama mchanga.
He told Abraham, I have made you the father of the world. Your kids will be like sand.
Yaani uzao wako ni kama vile nyota nyingi.
It is like many stars.
Ibrahimu akasema, mimi huyu?
Me, it is you.
Akasema, yes, ni wewe. Kizazi chako kitabarikiwa sana.
Your parenting will exceed.
Lakini angalia sasa jinsi Mungu anatumika.
Look what the Lord works.
Unaweza ukaambiwa jambo, Mungu anakuwa na wakati wake wa kutimiza.
You may be told a thing. The Lord has his time to do the work.
Wewe unaweza sema Mungu ana, lakini Mungu, lakini Mungu, lakini Mungu.
You may say, the Lord, but Lord, but Lord, but Lord.
Lakini alikuja kutimiza sasa kwa nani? Kwa Yakobo.
He came to do to who? To Jacob.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu alizala tu ka Isaka.
Abraham only gave birth to Isaac,
Isaka naye akazaa bakina ba Yakobo.
and he gave birth to Jacob.
Ba Yakobo ndio wakazaa ba Benjamin na wengine na wengine.
Jacob gave birth to Benjamin and other kids.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ile taifa 12 wana wa Israeli.
Amen. That is the Israelites.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Nataka nikupatie mfano.
I want to give an example.
Mimi bilitufikia niseme hivyo kambini.
It happened to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikupatie huu mfano.
Let me give you this example.
Labda utaweza kukuhimiza na wewe
It might give you courage as well.
kwamba usichoke.
Do not get tired.
Tulikuwa tunaishi kambini, kila mtu anajua maisha ya kambini.
We were in refuge. Everyone knows the life in the refuge.
Labda wenyewe walizaliwa hapa ndo hawajui vya kambi kisema.
Some people who are born here, they do not know.
Maisha ya kambi kweli ni magumu.
The life of, you might call the people down there,
Hata kama unaweza kupiga simu kwa wenyewe kwa kule sema yeah, yaani mwenye ni bien.
you guys are good.
Lakini siye kwa leo ndio vigumu zaidi kushinda ninyi.
But as for today, it is harder than you.
Lakini sisi tunasema kwa enzi zetu vilikuwa vigumu.
Back in our days, it was hard.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasema na sisi.
The Lord said with us.
Nakwambia Mungu anazungumza.
The Lord talks.
Mungu akasema na sisi kwamba ninawatoa katika hii kambi hii, mtakwenda katika fasi nzuri.
God spoke to us. I'm getting you off this country. You go to a better place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nasema ni 2004.
In 2004, glory be to God, when I was born, we lived like this.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu dada alizaliwa. Tunaishi hivyo. Mungu amekwisha kuzungumza na sisi tunajua kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwamba mtatoka katika nafasi hii, mtakwenda katika sehemu nyingine nzuri.
The Lord has spoken. And we know that is the promise of God. You come from this place. You go to another place.
Lakini ninyi mtakapozaa mtoto wa kiume ndipo mtatoka humu kambi.
But you're going to give birth to a male. You leave this place.
Haleluya.
Amen.
Nasema ahadi ya Mungu hata kama ikawie itafika tu.
The promise of God, even though it is not, it will still arrive.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu anazaliwa.
I was born.
Sasa Mungu amekwisha kusema kwamba mtatoka katika kambi hii.
The Lord had said, you will leave this country.
Nimekwisha kuzungumza, mtayaona mema pale mbele.
I had spoken. You will see good in front.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu, Neema kakuja ukawazia kama Muda umefika sasa kwamba tunataka kutoka kambini.
Because God is God. And a human is human. Never came. We thought the time arrived. We're about to get off Africa.
Sasa tunasubiria anakuja girl. Haleluya.
Here comes a girl.
Yaani tungali hapa.
We're still here.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ahadi ya Mungu, inabidi uichunge.
That is the promise of God. You have to wait for it.
Kama hauichungi, yani itakuwa hivyo hivyo.
If you do not wait for it, it will be like that.
Itasema Mungu amedanganya.
The Lord has lied.
Sasa nikapewa pesa za kwenda South Africa.
I went to South Africa.
Nikasema mimi siendi South Africa kwa sababu Mungu amekwisha kusema na inabidi nichunge hii ahadi.
I'm not going to South Africa. The Lord has said, I have to wait for this promise.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Hapo tuko 2006.
We're in 2006.
Ukapita hivyo.
It went like that.
Ukafika 2008.
It was 28.
Mwingine dada kazaliwa.
Another female was born.
Haleluya.
Amen.
Tungali pale pale.
We are still there.
Kumbe Mungu anakuwa na mpango wake.
The Lord has his ways.
Haleluya. Piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ichunge ahadi ya Mungu.
Wait for the promise of God.
Hata kama itakawia, Mungu anaweza kujibu.
It may take long. The Lord can answer.
Maana Mungu hajakawia hata saa moja.
He's not late, not even a second.
Kakuja sijui mawimbi.
There came wind.
Sasa nini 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 nini.
What?
Lakini Mungu wakati anasema, wakati alipokuja Exod, kweli mbele za Mungu, na ni hapo tuliitwa kwenye screening na vitu vyote, na tukakuja kusaini nyumbani kwangu.
When the Lord says, when he came Exode, truly in the presence of God, we went to screening and everything. And we signed home at my house.
Ndio kwenye gari asili ilifika nyumbani, vitu vyote vilifanikia kwangu.
It came to our house. Everything happened at my house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanakwenda kwa maofisi, mimi nikasainia kunyumba.
Everyone going to office. I signed at home.
Na ni hapa Mungu akasema muda umefika sasa.
The Lord said the time has arrived.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo aliitwa Exod.
Amen. That's why he was called Exodus.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukatoka tukaja hapa kwa sababu ni ahadi ya Mungu.
Amen. We came here. It is the promise of God.
Nasema hivi, usiogope kitu
We say this. Do not fear something
kilicho hicho kitu ambacho usichokijua. Nisema
that you do not know.
kuna vitu vingi, kama haujui kitu usikingoje.
There are many things. If you do not know anything, do not wait for it.
Amen.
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 Kuna vitu viko vinakuja. Amen.
Amen.
Yesu anaambia wanafunzi kwamba mtapokea Roho Mtakatifu, lakini usingoje kitu usichokijua.
Jesus tells his servants, you will receive the Holy Spirit, but do not wait for something you do not know.
Ndio maana Petro aliona hata tembea na Yesu bila kumuuliza.
That is why Peter, he saw he will not walk with Jesus without asking him, my older one,
Sasa bwana mkubwa, sisi tuko tunakufuata, tunaenda huku, tunaenda huku.
we are following you. Where are we going? We're going left and right.
Sasa tutapata nini sasa?
What are we going to receive?
Amen.
Amen. Do not wait something that you do not know.
Usingojee kitu ambacho haujui. Petro akauliza, tutapata nini?
Peter asked, what will we receive?
Yesu akamwambia hivi, ninyi ambao mko hapa kwangu, mlioacha vitu vyenu, ahadi ambayo ninawapa sasa, kwanza mtahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Jesus told him, you that are here with me, you left your things. The promise that I give you now, you
Nyinyi ndio mtakuwa walida.
will be the leaders.
Na jambo la pili, mtapokea 100% hapa.
The second thing, you receive 100% here.
Ndio hivi tuko tunakula vizuri, tuko tunaenda magari, mfriji mko chakula, yani uko naenda hata online unauza kanguo kwa sababu uko nakula 100%.
That's why we're eating well. We're going in cars, fridges, there are food. You're going online, you're buying clothes, because you're eating 100%.
Haleluya.
Amen.
Na jambo la tatu, mtarithi ufalme wa Mungu.
The third thing, you will capture the kingdom of God.
Hiyo ni ahadi kubwa, ndiyo ahadi kubwa mwa ahadi zote za Wakristo kama mimi, kurithi ufalme wa mbinguni.
That is the biggest one. That is the biggest promise among all promises of the Christians like me. To enter the kingdom of God.
Maana wakikupatia magari na vitu vingine, kama haurinzi ufalme wa mbinguni, it is nothing, hakuna kitu.
For if they give you cars, if you do not enter the kingdom of God, it is nothing.
Acha nimalizie na hili.
Let me finish with this.
Ili uifikie ahadi yako,
So you can reach your promise.
baki kimya.
Stay quiet.
Usianze kwanza nasema sema.
Don't be talking.
Ukianza kusema vitu vyako, adui ataona na atakwenda kukudestroy.
If you start saying your things, your devil will come and they're going to put you down.
Haleluya.
Amen.
Mlizungumza nyumbani mtanunua parcel, au mlizungumza Utanunua gari.
You spoke at home, you buy a land. You'll buy a car.
Ye ule unapita unaweza kuanza kutangaza, mimi nishapata pesa, tutanunua gari mwaka, tutanunua kiwanja hii mwaka.
You're going to announce, I have found money, we're going to buy a house this year, we'll buy land this year.
Amen.
Amen.
Au uko mama ungali na mimba ya miezi 2.
A mother. You're still pregnancy for 2 weeks, 2 months.
Yaani street zote zinaanza kujua niko na mimba ya miezi 2.
Everyone knows in the streets, I'm pregnant for 2 weeks.
Mimba ikishaporomoka usianze kulaumu watu kwamba washaporomosha mimba.
If your pregnancy goes, do not look down on others.
Kwa sababu wewe mwenyewe uliweka nje.
Yourself, you put it outside.
Ni ahadi ya wewe na Mungu wako.
It is the promise of you and your God.
Yaani usiwe mtu wa kuporomoka poromoka.
Do not be the person to just talk and talk.
Utakwenda kuangaisha au kuweza kuharibisha ahadi zako.
You're going to break down all your promises.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kuna mfano nimalizie huyu.
There's an example I finish.
Kijana mmoja kuja hapa.
One youth come here.
Nimalizie huyu mfano.
One youth.
Kijana aleta hapa chakula. Asante sana. Bariki. Fungua hii.
Open this.
Fungua hiyo. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi, ingoje ahadi ya Mungu.
Wait for the promise of God.
Okay, tia hiyo aluminium chini. Aluminium hiyo karatasi ya chini. Fungua hii nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Open this as glory be to God.
Kuna kitu nataka nikuoneshe hapa kwamba ili uifikie ahadi yako,
There's something I would like to show you. That so that you can reach your promise,
chunga sana nuru yako isizimike.
wait for the light, your light, so it does not go down.
Amen, amen.
Amen.
Uchunge nuru.
Wait for your light.
Walipokuwa Yerusalemu walipokea nguvu.
When they were in Jerusalem, they received strength.
Roho Mtakatifu alishuka juu yao na ndimi za moto zikawa juu yao.
The Holy Spirit came down upon them, and fire, it was above them.
Okay. Tia hapa yulu, kamati tia hapa. Okay, asante. Tufungulie hii. Kuko kitu nataka nikuoneshe hapa, itakusaidia katika maisha yako. Nuru ambayo uko nayo, yaani ahadi ambayo umepewa,
The promise that you have been given,
unahitaji uiweke kama vile unavyolinda moyo wako.
you need to save it the way you're saving yours.
Hapa tunaona ni kendo, ni mshumaa.
You see, this is a candle.
Na hapa tunaona hii ni sahani tu kawaida.
We see this is just a normal plate.
Na hakuna mtu ambaye hajui hii.
No one does not know what this is.
Hii ni kama vile fire, ni moto.
This is like fire. This is like fire.
Haleluya.
Amen.
Hii ni moto.
This is fire.
Tutaitumia hapa na baadaye tutaona jinsi tutakuwa.
We'll use it here. We'll see how things are.
Ichunge nuru.
Wait for your light.
Nuru ikizimika, yaani ahadi yako inaenda down.
When the light goes off, your promise is gone down.
Hautapata kitu kwa sababu hakuna nuru, hakuna mwangaza.
You will not receive anything. There is no light. There is no light.
Amen.
Amen.
Huyu ni dunia huyu.
This is the world.
Hii sahani kwenye unakaa.
This place is where you're sitting.
Hapa ni kanisa kwenye uko.
This is the church.
Hii sahani ni kanisa.
This is the church.
Huyu baba mwenye anasimama hapa ndio wewe, ndio Mkristo.
This father standing here, that is you as a Christian.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ndio unasimama hapa, mkanisa uko hapa.
Amen. You're standing here. In church, you are here.
Sasa Yesu anakuja, anaweka moto kwako.
Jesus, he comes. He puts fire to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuja, anaweka moto kwako.
Jesus comes. He puts fire on you.
Aliwaambia mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, yaani mtakuwa na moto, na huu moto utawasaidia kwenda Yerusalemu, kwenda katika ulimwengu mzima mkihubiri Injili na kuweza kuleta watu kwa Yesu Kristo.
You receive strength. It will be above you. The Holy Spirit. You will be fire. And this fire, it will help you to go to Jerusalem. Go into the whole world. You preach gospel. And also to bring people to Jesus Christ.
Na hapa unakuwa na maisha mazuri, unakuwa na maombi, hauchelewi kwaya, hauchelewi huduma za wamama, hauchelewi kufyagia kanisani, hauchelewi kwa michango ya kanisa.
This is where you have the good life. You have prayer. You're not late for choir. You're not late for the work of the moms. You're not late to sweep the church. You're not late for the gathering.
Yaani nuru iko inawaka, vitu vyako viko vizuri sana, na kila mtu anaona huyu mtu anaendelea vizuri.
Your light is shining. Your things are very well. You continue to do well.
Lakini nataka nikuoneshe hiki kitu, utakapogeuka nuru izimike, ishawishiwe na watu, na ni hapo utaanza kuona kwamba Mungu hanipendi tena.
I want to show you this thing. When you change, when the light goes down, you are told by other people. That is where you see that the Lord does not Love me anymore.
Sasa chukua hii mshumaa uifanye hivi.
Turn the candle over.
Uitende hivi. Usizimishe. Ya. Usizimishe, usizimishe.
Do not.
Uifanye tu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapogeuka, yani ugeuke, ulikuwa na mwelekeo kwenda hivi, kisha unageuka hivi, yani huu mshumaa utafika kipindi utazimika, na ndio sasa utaanza kufifia fifia, unaanza kuona jinsi maisha yako yalivyo, kisha unaanza kuona jinsi maisha yako yalivyo.
When you turn around, you're going on a certain direction, and then you turn the other way. This candle will reach a time it will turn off. You will start see how your life is. You see how your life is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nini umezimika?
You have turned down
Kwa sababu mwelekeo ulikuwa nao hauko tena.
for the way that you had is no longer.
Ukristo wako umekufa.
Your Christianism over.
Maombi hauombi, vipindi vya kanisa hauendi, yaani huduma zote unafanya hauendi.
Your prayer, you're not praying. You're not gathering in church. All the works you're not gathering.
Wewe ni mkavu mkavu, haupendi tena kufanya kazi ya Mungu.
You're just a person of, you do not want to do the work of God.
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us.
Unaweza kurudi papa.
You may go back.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Hayo ndiyo maisha yetu.
That is our life.
Nasema hivi, nuru yako uichunge vizuri ili kwamba uweze kumulika na hadi ya kuweze kuiona.
I tell you this. Look after your light so you can see
Mungu si kama wewe.
the Lord is not like you.
Usichanganye vitu.
Do not shop things around.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawatakia Pentekoste njema.
I wish you a good Pentecost.
Bwana abariki. Amen.
God bless you. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Najua kila mmoja ameshika yake.
And everyone took theirs.
Shika sana ulicho nacho, asije mtu akanyang'anye taji yako.
Take whatever that is yours. Let not be someone come and come into you.
Haleluya.
Amen.
Asante sana mchungaji, na Mungu akubariki.
Thank you, Pastor. God bless you.